Timu hii ya Simba ambao kwamba zaidi kwamba imekuja kucheza mpira hapa, lakini pia inachukua fursa hii kuwakaribisha watu kuitembelea Tanzania. Ni inaendeleza ni swala zima la kuendeleza diplomasia yetu ya michezo, lakini wakati huo huo ni kuendeleza diplomasia yetu ya uchumi kwa kutangaza vivutio na uzuri wa Tanzania, ukianzia na hisani ya timu ya Simba hapa, na kwamba ni inawakaribisha wageni kutembelea Tanzania. Ni jambo zuri sana na linavutia sana, na ni jambo ambalo linatia moyo na faraja kuona kwamba Simba zaidi tu ya mchezo, lakini vile vile ina promote, inakuza vivutio vyetu Tanzania na ukarimu wetu wa Tanzania, ina reflect ukarimu wa Tanzania popote pale, sio tu tukiwa Tanzania, lakini mpaka nje ya nchi, sio tu kama ubalozi, sio tu kama sekta ya utalii, lakini katika sekta ya michezo na timu kubwa ya Tanzania kwamba inawakaribisha. Ni ukarimu mkubwa wa Simba kuwakaribisha wageni wote kutembelea Tanzania, ni jambo zuri sana. Kwanza niseme timu ya Simba tangu imefika hapa Sudan imefika katika hali salama nzuri na amani, na wako katika afya na mazingira mazuri. Mazingira yani kusudi, yani nasema hivi na kusudia maandalizi yamekamilika vizuri. Timu imekuwa katika maandalizi mazuri na iko salama, na wachezaji wote wako na ari, wako salama na ari, watu wako na afya njema, hakuna tatizo lolote, wote wako tayari kukabili mchezo wa kesho kwa ari kubwa na kuendeleza ari ya ushindi na kama ambavyo imekuwa ikiendeleza. Na kwa hivyo unataka kuchukua fursa hii kuambia Tanzania kwamba timu iko katika mazingira mazuri, na kilichonivutia zaidi katika timu ya Simba ni hali ya mshikamano mkubwa uliokuwepo baina ya viongozi na wachezaji na wanahabari pia, lakini pia kwamba ubalozi umechukua fursa ya kufanya kazi kwa makini sana, kushirikiana na timu ya Simba, viongozi wa Simba, kuandaa mazingira bora ya Simba kuendelea kuwa katika mazingira salama. Timu iko vizuri na maandalizi yamekamilika, kwa hiyo timu iko salama na kwamba hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo kilichokuwepo sasa hivi na matumaini makubwa sana kwamba na Watanzania, kuambia Watanzania kwamba tuendelee kuomba dua, lakini pia tusiwe na hofu kwamba timu iko katika mazingira mazuri, wachezaji wana ari, viongozi wana moyo thabiti wa kuendeleza ari na moyo ule ule wa ushindi ambao Simba imekuwa ikishinda. Na jambo hili ni muhimu sana kwa nchi yetu, na natumaini kwamba kesho Simba katika mchezo wa kesho na Al Merreikh, Simba itaibuka kuwa kwa matukio mazuri ya ushindi mkubwa.